Ninavitaka vyombo vya ulinzi na usalama kudhibiti hali hii. Kwanza kwa kuwabaini wamiliki wa mifugo. Tuwabaini wamiliki wa mifugo hii inayoingizwa Ruvuma kinyemela, na tena muanze na viongozi wanaohusika. Wakiwashinda waleteni kwetu.
Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Philip Mpango amewaagiza uongozi wa mkoa wa Ruvuma kuhakikisha wanakomesha uingizaji holela wa mifugo katika mkoa huo, ikiwa ni pamoja na kuchukua hatua kali kwa viongozi na askari wanaoshiriki katika uingizaji wa mifugo hiyo. Dr. Mpango amesema hayo wakati akizindua kampeni ya msaada wa kisheria ya Mama Samia katika mkoa wa Ruvuma, ambapo amesema madhara yatokanayo na uingizaji holela wa mifugo ni makubwa kwa taifa, kwani baadhi ya mifugo na wafugaji wanatoka nje ya Tanzania.
Ninayo taarifa kuwa mifugo mingi imeingizwa katika mkoa wetu wa Ruvuma na hasa wilaya za Tunduru na Mtumbo na Songea vijijini, na mifugo hiyo inamilikiwa na baadhi ya viongozi na hata matajiri wa mifugo kutoka nchi jirani. Inasemekana kuwa mifugo inaletwa na malori usiku wa manane na tena inasindikizwa na askari polisi wasio waadilifu. Sasa nimeambiwa askari hao wanalipwa kati ya shilingi 100,000 na 120,000 kwa ng'ombe mmoja. Na kwa hiyo kwa fuso lenye ng'ombe 50 maana yake wanajipatia shilingi milioni 5. Sasa ndugu zangu wana Ruvuma na waheshimiwa viongozi, madhara ya jambo hili ni makubwa sana. Aidha, imezuka migogoro mingi kati ya wakulima na wafugaji, na migogoro hii imepelekea uharibifu wa mazao, mifugo na binadamu kuuawa au kujeruhiwa. Lakini maana yake pia usalama wetu uko mashakani. Kama kweli watu wenye mifugo mingi kutoka nchi jirani wanapenya mpaka Ruvuma na kugeuza nchi yetu kuwa sehemu ya kuchunga, basi usalama wetu una wasiwasi. Kwa sababu hiyo, ninavitaka vyombo vya ulinzi na usalama kudhibiti hali hii. Kwanza kwa kuwabaini wamiliki wa mifugo. Tuwabaini wamiliki wa mifugo hii inayoingizwa Ruvuma kinyemela, na tena muanze na viongozi wanaohusika. Wakiwashinda waleteni kwetu.
Kumbukeni mwaka jana kuanzia mwezi wa 8 mpaka mwezi wa 10 hali ya nchi ilikuwa mbaya sana. Hata ilifika wakati kwamba kiwango cha umeme kilikuwa hakipatikani kama inavyostahili. Wastani zaidi ya megawati 300 zilitoka katika gridi ya taifa, kwa sababu vyanzo vya umeme, ukienda Kidatu, ukienda Mtera, vyote vilipoteza uwezo wake wa kuzalisha umeme wa kutosha. Na hiyo yote ni athari ya mabadiliko ya tabia nchi, athari ya kimazingira. Lakini kubwa zaidi ni wahimize wa Tanzania, kila mtu apande mti katika kaya yake, na kama tulivyoelekeza katika mamlaka za serikali za mitaa, kisitoke kibali cha ujenzi, ili mtu lazima aainishe kwamba katika eneo lake anapanda miti isiyopungua 3 kwa ajili ya kulinda mazingira yake.
Kwa upande wake, Waziri wa Katiba na Sheria Dr. Damas Ndumbaro amesema kampeni ya msaada wa kisheria ya Mama Samia imesaidia zaidi ya wananchi 5,000, ikiwa ni pamoja na kutatua migogoro zaidi ya 2,000 katika mikoa minne ya Tanzania bara.
Mkakati huu una lengo la kumfikia kila Mtanzania ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Tanzania bara na Tanzania Zanzibar. Kampeni hii, Mheshimiwa Makamu wa Rais, inapita kila mkoa na Ruvuma ni mkoa wa 4. Inapita kila wilaya, kila kata, kila kitongoji, kila mtaa. Mpaka hivi sasa kampeni hii imeshapita mkoa wa Dodoma, mkoa wa Manyara, mkoa wa Shinyanga na hivi sasa tuko mkoa wa Ruvuma. Katika hiyo mikoa mitatu, Mheshimiwa Makamu wa Rais, tumeshapita halmashauri 21, kata 210 Na vijiji 525. Mheshimiwa Makamu wa Rais, hivi karibuni tumemshuhudia Rais wa awamu ya 6 wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan, akipokea taarifa ya Tume ya Haki Jinai ambayo aliiasisi na kuiunda yeye mwenyewe. Taarifa hiyo imesisitiza haki iende kwa wananchi, na kampeni hii, Mheshimiwa Makamu wa Rais, inafikisha haki kwa wananchi.
Pamoja na kampeni ya msaada wa kisheria ya Mama Samia, Makamu wa Rais Daktari Philip Mpango amezindua msimu wa 9 wa tamasha la Majimaji Selebuka, na hapa mkurugenzi wa tamasha hilo Profesa Julian anaeleza shughuli za tamasha hilo.
Dhumuni kubwa la tamasha ni kuwakutanisha wadau mbalimbali ili kupanua soko la wafanyabiashara kupitia maonyesho, kutangaza utalii wa nyanja za juu kusini na kuibua vipaji kupitia mdahalo na michezo mbalimbali na kadhalika. Kwa mwaka huu tunayo furaha kushirikiana na Wizara ya Katiba na Sheria katika kutekeleza Mama Samia Legal Aid Campaign.
Nao baadhi ya wawakilishi wa taasisi mbalimbali zitakazotoa huduma katika kampeni ya msaada wa kisheria wa Mama Samia walikuwa na haya ya kusema.
Tumetoa huduma ya ushauri wa kisheria na uandishi wa nyaraka mbalimbali za kisheria. Tumetoa elimu ya kisheria na kwa mwaka kuanzia mwaka 2022 hadi sasa tumeweza kutoa elimu ya kisheria kwa zaidi ya watu 450,000 chini ya mradi wa Mwanamke Imara ambao tunafadhiliwa na USAID, lakini pia kesi zaidi ya 5111 zimeweza kusimamiwa mahakamani na kupewa ushauri wa kisheria.
Tunatoa huduma za msaada wa kisheria kupitia watoa huduma za msaada wa kisheria takriban 4,000, lakini pia tunatoa ruzuku kwa mashirika zaidi ya 200 ambayo yanatoa huduma za msaada wa kisheria. Tunafanya kazi katika maeneo makubwa manne. Eneo la kwanza ni katika kuhakikisha tunatoa huduma za msaada wa kisheria kwa wale wote ambao hawana uwezo wa kupata msaada wa kisheria, hasa makundi maalum, hususan wanawake na watoto wa kike. Eneo la pili ni katika kuhakikisha kwamba tunawawezesha wananchi katika swala zima la kuifahamu sheria na kufahamu haki zao ili waweze kuzielewa na kuzidai haki zao, hususan makundi maalum, hasa wanawake na watoto wa kike.
Chama cha Mawakili wa Tanganyika tumejipanga pia kutimiza wajibu wetu ili haki iweze kupatikana kwa wakati maeneo yote. Kwa kuwa imeonekana mawakili wa kujitegemea tumekuwa ni vikwazo kwa kutokufika mahakamani na kusababisha haki wakati mwingine kuchelewa. Tunaiahidi serikali hii tukufu kwamba chama cha mawakili tutapambana na tutashirikiana na serikali ili wadau au wananchi wote waweze kupata haki kwa wakati.
Kupitia USAID, watu wa Marekani wamepata nafasi ya kuisaidia Tanzania katika kuimarisha haki za binadamu na utawala wa sheria. Kwa kushirikiana na mashirika mbalimbali ya Kitanzania na serikali ya Tanzania, USAID imesaidia kuimarisha upatikanaji wa haki kwa Watanzania. Kupitia ushirikiano wetu na TAWLA, WiLDAF, TANLAP na KWIECO katika utekelezaji wa Mwanamke Imara, tumeweza kuwafikia vijana na wanawake wa Kitanzania zaidi ya 300,000 na kuwapatia mafunzo ya utawala bora, upatikanaji wa haki na kuwainua kiuchumi.
Hii ni Toka Zamani TV, mimi ni Sheikh Ali Mzee, asante kwa kutuchagua. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili unapata taarifa mbalimbali kiganjani mwako.